Habari yako?
Salama.
Mi kwa majina naitwa Kido. Mi natoka katika eneo bunge la Nyali na ni mgombea wa kiti cha ubunge cha Nyali. Na dadangu, ilikuwa kuna mawili matatu nataka tuongee.
Ngoja kwanza kaka.
Asante sana.
Endelea kunieleza historia yako ya maisha.
Naam dadangu, kama nilivyokuambia kwa majina naitwa Kido, napigania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Nyali. Na mimi kilichonileta hapa ni kwamba nimeelekezwa, sababu kuna baadhi ya kazi zenu ambazo nimeziona kwamba nyinyi ni waigizaji. Kuna kikundi kinajiita S.O.F Kenya na kuna kazi moja inaitwa Karama. Hiyo kazi ni nzuri sana, isipokuwa kuna kitu kimoja tu. Sababu yani kuna baridi sana, kuna upepo sana katika filamu zenu, lakini nimejua tatizo lenu tu ni kwamba mna upungufu wa vifaa. Sasa mimi kama Kido, endapo utanipa kura dadangu, ama grupu yako kwa jumla, na nikishaingia pale bungeni, tatizo hili la mtafungulia studio, boom mic, cameras, nitanunulia hadi drone. Yaani nitanunulia kamera ambazo kama ni chache zitakuwa kama 7. Sasa sijui dadangu unasemaje?
Nimekusikiza yote uliyoyaongea. Kakangu wewe, karibu kwanza. Pili ni umekuja tafuta kura, si ndio?
Ndio haswa.
Mimi naona turudi ulikokaenda. Maana ni wengi walokuja hapa wanaongea maneno mengi, porojo nyingi hata hizo zako kidogo. Saa 10 tuko mistarini twapiga kura. Nataka nimpitishe fulani kwa sababu najua atanisaidia. Sasa hivi kakangu, wewe sasa hivi umekuja peke yako hapa kwa sababu nkujaomba kura. Hata nikikwambia mimi nataka hapa kwangu uingie, labda unitengeze lami ndani ya nyumba, utasema ndio nitafanya. Lakini huo wakati ukipata kura utakuwa na ndume saba nyuma yako, maumbwa kila mahali, kwenye geti yako paka hakuingiliki. Mtu akija kwako akitaka kukuona lazima awe na yaitwa sijui apli nini, hayo hayo unayoyasema hayo, mpaka niwe sijui nimekutafuta kwanza ndo nije kwako.
We call it appointment.
Tena hapo kwako niko na hiyo umesema sijui yaitwaje, mpaka nije nimuone sijui ni nani, nifike sijui kwa nani ndo nikupate wewe. Kaka, kusaidia mimi hata mwaka huu sioni nikipiga kura.
Ni kweli unaongea una uchungu nao. Hata mimi yashanipitia hayo. Mimi pia nishawahi kurauka kaenda kupiga kura wenzangu. Na ndio maana mimi kama mimi nikaamua nichukue nafasi hii kutetea wanyonge. Sasa dadangu, kwa hilo kuhusu swala sijui la ahadi alafu hazitimizwi, mimi kwangu ni tofauti. Mimi kama mimi nitasimama kidete na wale wanyonge kama mimi.
Kaka wewe.
Mimi niko tayari kutimiza yote ambayo mtaniambia. Kile ambacho nitakuwa nimekutajia nitakifanya. Na niko serious about this.
Wakenya wenzangu, nachotaka tu kuwaambia nyinyi, huu ni mwaka mwingine. Huu ni mwaka ambao twajua wanasiasa watakuja kwetu majumbani. Msikubali hawa wanasiasa hawa waje wateke mioyo yenu na maneno yao ambao nyinyi wenyewe mkiangalia ni yale yale waliokuwa wanaongea miaka ya nyuma, tukawapatia kura zetu na wakapotea. Kuweni makini na kuangalia nani atakayekusaidia. Angalia ni nani ambaye ukimpatia hichi kiti, endapo utahitaji msaada wake, hata kama ni saa ngapi, weza mfikia. Lakini viongozi kama hao wenye wanakuja hapa saa hii, mwisho ukienda kuwatafuta wataka kuongea nao, mpaka uonge sijui na secretary, uonge sijui na nani na nani, ndio mpaka umfikie.
Wabunge wenzangu na wananchi kwa jumla, usiwahi kuahidi mwananchi kitu ambacho hautatimiza. Si unaahidi mtu kumjengea ghorofa ili hali wewe hata kibanda huna.
Tafadhali wananchi, wakati mwingine tusikize ni ahadi gani tunaahidiwa. Ukimwona mbunge anaahidi mambo mengi, jua huyo hafai. Tuchague yule mbunge anayeweza kutusaidia. Asanteni. Ni sawa dadangu, najua nimetupa sera nyingi na ujue unaweza peleka ng'ombe mtoni lakini kakataa kunywa maji. Huwezi lazimisha. Kwanza hata kura yako hazisaidii.
Kwa hiyo mi ng'ombe bam!
Hata.